Oh yeah. Ni John cale, Capitol Police Officer, baba wa mtoto mmoja wa kike. Alimwahidi binti yake kuwa angepata kazi kwenye ikulu ya Marekani, mtu anayeangalia maisha ya rais kwa ukaribu. Akaongozana na binti yake, akaenda kufanyiwa interview, na majibu yalipotoka alishindwa kwenda kumsimulia mwanaye. Alikuwa hajakidhi vigezo vya kumlinda rais. Ni kweli alipitia mafunzo yote na alipigana baadhi ya vita kama askari wa nchi, lakini kazi aliyoomba ni kubwa kuliko zingine, na shule yake ilikuwa ni ya kuungaunga na matokeo mabovu. Jibu likawa ni moja tu, hana sifa ya kuwa special agent wa rais wa Marekani. Akakusanya karatasi zake, akamchukua binti yake, wakaungana na watu wengine kwenye kuitalii ikulu. Muda ambao John cale ana hasira ya kukosa kazi ndiyo muda ambao rais alikuwa na jambo lake ndani ya ikulu. Nchi ilikuwa kwenye taharuki. Waandishi wa habari walijawa na shauku kuliongelea tukio hilo. Aliyetegemewa kutuliza hofu ni mtu mmoja tu, ndiyo, ni mtu mmoja, naye ni Mheshimiwa Rais wa Marekani James Sawyer. Kuna jambo lilitakiwa kutatuliwa kabla lijawa tatizo. Rais alihutubia taifa akawaahidi wananchi kuwa waondoe hofu. Ni mkataba wa hiari wa kuiondoa majeshi ya Marekani kwenye nchi za Middle East. Rais alipiga simu lakini hakumaliza maongezi. Jengo la United States Capitol lilitenganishwa nusu kwa uzito wa bomu lililolipuka. Ikulu ilikuwa ishawekwa lockdown, wa nje wa nje, wa ndani wa ndani. Yes, ni magaidi walikuwa kama watalii, walihitaji nchi kwa muda waliotaka wao. Tageti yao ilikuwa ni rais wa Marekani. Wakimpata huyo ndipo wataiambia serikali ya nje kupitia spika kwamba ni kitu gani ambacho wanakihitaji. Wakamtia rais nguvuni, na hakuna special agent yeyote aliyepona ndani ya ikulu ambaye alikuwa anamlinda rais. Walikuwa wamejiandaa kwa vita. Silaha zenye kupiga umbali mrefu zilikuwa kwenye mikono yao. Wakatangaza vita na wakaweka kila kitu chao kwenye jengo hilo. Yaani atakayeenda tofauti na wao basi wataifanya ikulu kuwa majivu na wote waliokuwa ndani, kwenye mateka waliokuwa ndani, na mtoto wa John cale alikuwepo. Hapo ndipo ambapo walikosea. Aliyemnyima kazi John cale akapigiwa simu. Alipopokea akasikia sauti ya kiume ikisema, mwanangu yupo ndani na nitamleta pamoja na rais. What the hell? Yes. Ni kweli John ana vigezo vya kumlinda rais, lakini ana vigezo vya kumlinda binti yake. Mwanaume akaapa kuto kuondoka ikulu mpaka ionyeshe serikali ni kwa nini alikuja kuomba kazi ya kumlinda rais. Akavua suti ya interview, akavaa zana za kazi, fundi akaingia kazini. Kadri ambavyo magaidi walizidi kupungua kimya kimya, ndivyo walianza kuamini kuwa kuna jeshi la siri limeingia mle ndani. Walishtuka walipokuja kujua hili kuwa wapambani na jeshi, bali ni mtu mmoja tu, Emily mtoto wa John cale. Akasimama mbele ya magaidi akawaambia kwa ujasiri,
Niueni ili babangu awaue kwa amani, ila mkinitesa babangu asijue, maana akijua lazima wafanyie ile michezo ya kipididi. Babangu ni hatari mnoma kwenye ile michezo, mbona mtajuta, mtashindwa hata kutembea nyinyi. Babangu akijua itakuwa kesi nyingine.
Hayo yalikuwa maneno ya mtoto wa John cale. Muda ambao mtoto Emily alikuwa akiwatambia magaidi ndiyo muda ambao babake alikuwa mbele ya mheshimiwa rais. John cale akamwambia rais wa Marekani, ofisi yako imeninyima kazi ya kukulinda, naomba unipe wewe kazi hii kuanzia muda huu. Rais akamwapisha John cale kwenye chemba ya maji machafu ndani ya ikulu. Maisha ya kiongozi mkubwa wa Marekani yakakabidhiwa kwenye mikono ya Special Agent Combat. Alichoona rais mpaka movie inaisha, hakujua ni kwa nini mtu huyu alinyimwa kazi. Ikulu ilipata mwenyewe. John cale akaisimamisha nchi kwa muda, na hata rais alipofanikiwa kutoka baada ya mchezo kumalizwa kiume na John cale, mheshimiwa alipanda ndege yake binafsi akisindikizwa na jeshi. Akasimama kwenye ngazi ya ndege akasema, ninahutubia taifa muda huu kuwa siendi popote bila mwanajeshi wangu. Watu wote wakamtazama John cale, wakapiga saluti, fundi akielekea kwenye ndege ya rais. Hata yule aliyemkataa kwenye interview alikuwepo. John cale alipata kazi ya ndoto yake bila interview mpya. Na huu ndo mwisho wa dubwana hili ambalo linaitwa White House Down. Chao.
Beleza.